Mimi jina langu kwanza naitwa Moshi Sikujua Mweneke. Moshi Sikujua Mweneke. Salama.
Mi salama. Babu, una miaka mingapi?
Mimi na miaka 83 na miezi 7.
Aha.
Mimi bwana mawani nayapenda kuvaa, lakini sasa mawani naona sina hela ya kuchukua, sina hela ya kupata.
Mm.
Huyu ndugu yangu kama angekuwa kama yuko maalum sana, kama mara ya kwanza yuko kazini, bila shaka angeniletea, maanake najua nina imani naye yeye, ambapo muda mrefu sana
Eh. Huyu aliyenileta huku leo.
aliyekuleta huku leo.
Mhm. Kwa hiyo hapo ulipo babu, unataka kuniambia huoni pamoja na kutazama hivyo?
Naona kwa mbali kidogo, mbali sana, kama vile nimeshika ukungu kungu hivi macho.
Mhm.
Nimeshika ukungu kungu, na ukungu kungu huo nitakueleza baadaye. Kwanza tumalize mambo ya TASAF.
Mhm. He, una mambo ya TASAF tena? Mwenzangu. Kabla ya kufika kwenye TASAF, niambie macho yako ni nini kilikupata?
Mimi bwana, humu ndani wamekuja wale nani wale hawa wanaitwa
Wadudu au?
nani hawa wana ile kampuni ya nani ya Morrison sijui ni
Yanga.
iko pale mjini pale nani
Basi ukikumbuka jina utaitaja. Ikafanyaje hiyo sasa?
hao mabwana wanaitwa majini ya nani ya mlimani. Wakaingia ndani mwaka jana mwezi wa 8 80 2002.
Mhm. Mhm.
Baada ya kuingia mimi wakaniua macho haya
Eh. Walikufanyia nini?
kusudi mimi niwaone hawa. Unajua wao wanatakaga nyumba kuchukua, wanataka nyumba kuchukua.
Au madalali?
Hapana mama, ni kweli kabisa. Hata ninaposema hivi wapo ndani humu. Mimi kila siku mimi silali, nikikaa na mai hapa kitandani, nikikaa na mai mpaka asubuhi.
Eh. Ah, majini.
Wale majini nani wale
Majini bahari.
hapana mlimani hawa nani bwana wapo pale bwana nani wale wanaitwa
Eti gadi unawajua hao?
Morrison sijui kuna kampuni moja inaitwa Morrison.
Ni kampuni
Nani wao majini wale nani wale kuna unaweza kuenda kuomba utajiri.
Freemason.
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 Eh.
Freemason.
Hawa wako ndani humu toka
Freemason.
Eh?
1100 toka mwaka jana mwezi wa 8 wako ndani humu.
Wapo ndani mwako huku?
Wale mabwana wamekuja hapa watu wawili, mtu na mke wake.
Ehe.
Baada ya kuja mtu na mke wake, mimi wakaua macho.
Ehe.
Unaona? Mimi nikasema bwana, kama unaua macho, wakanionyesha kwanza mbegu ya muhogo niko ndani.
Mhm.
Kunionyesha mbegu ya muhogo niko ndani, nikaambia wewe unataka kulima, lima.
Mhm.
Basi bwana mlima.
Walime wapi katika shamba lako?
Shamba langu, shamba langu.
Eh.
Sasa toka siku hiyo ya mwezi wa 8 mwaka jana
Mm. Mm.
mpaka leo hii tabu ninayopata mimi kubwa sana. Oh, yeah, hello, yeah.
Wajukuu nao wamejaa ndani.
Tokeni nje. Tokeni kabisa kabisa, toka. Mimi na sia mpango wa serikali ni huku. Unaona eh?
Ehe.
Sasa mimi wakanichora hapa.
Wamekuchora. Kwa babu una alama hapo.
Alama nyekundu. Kwenye shati wakaniweka alama nyekundu kusudi
Ehe. Ya nini?
mimi ni uwawe.
Ehe. Na nani sasa?
Unaona? Na hawa maanake hawa si wanachukuaga nyumba kwa nguvu. Hawa wanakwenda wanachukua nyumba kwa nguvu.
Ehe. Mbona huku ni kijijini sana? Kwa hiyo walikuwa wanaitaka hii nyumba yako.
Yamekuja hapa mambo mengi tu. Hawa wametaka nyumba kwa nguvu, wanataka nyumba yangu mimi ni wape.
Mhm.
Unaona bwana?
Ehe.
Sasa mimi nikaona kwamba utachukuaje nyumba ikiwa kwanza mimi nimekukaribisha wewe ulime. Lima, usiwe na wasiwasi yoyote. Sasa baada ya kulima tena unanigeukia mimi unataka uniue.
Mm.
Basi mama, mimi silali, nikikaa na mai.
Mm.
Mwisho wake nilikuwa nafikiria niende kwa mzee Abubakari Zuberi yule nani huyu shekhe mkuu wa Tanzania.
Mm.
Nikalalamike malalamiko yangu kusudi kusema kwamba ama bwana vipi, wameona nyumba ya kwangu mimi hii ambapo mimi na wajukuu kama hivi unavyoona.
Mm.
Wajukuu 8 wako hapa Na mimi mwenyewe na mke wangu Na watoto zangu karibuni 12.
Mhm. Wote wako hapa hapa?
Wote wako hapa hapa.
Ehe.
Wanakuja, jana wamekuja wameondoka wengine watoto hao.
Watoto. Ehe.
Mabwana wao wasikii.
Au Freemason. Wako ndani.
Wako ndani humu.
Wanaonekana?
Sana mimi nawaona, wewe waoni.
Ah, mimi sitawaona ila wewe unawaona.
Mimi nawaona kwa sababu si waliua macho wakanipa macho yao.
Oho.
Sasa mimi kwa nani mimi sikuwakatalia hao mabwana kwamba nyinyi mnataka nyumba kukaa, nipeni hela milioni 12.
Mhm. Mhm.
Uwanja huu wote mpaka huku nyuma huku mpaka huku na nini mpaka huko nyuma kabisa huko, nipe mimi niondoke mimi nikuachieni nyumba.
Wewe uende wapi babu sasa?
Hawataki. Niende nikakae sehemu nyingine.
Usogee mbele huko.
Nisogee mbele huko.
Ehe.
Unaona bwana?
Kwani hapa panaitwaje babu?
Hapa Mpera.
Mm. Homboza Mpera. Ehe.
Unaona? Hapa Mpera Homboza.
Mhm. Mhm.
Sasa mabwana hawa hawataki kunipa milioni 12, hawataki. Wanataka wao wachukue kwa nguvu, na kila siku mimi silali humu ndani hata nusu.
Mhm. Wanakufanya nini?
Wanataka kuniua.
Wanakupiga, wanakufinya.
Wananifinya bwana. Wengine wananitafuna meno humu moto humu mna makovu humu miguuni mwangu. Lakini mimi nasema hapana.
Ah, ndio wamekutafuna hadi hapa. Naona kidonda hapa kwenye mguu. Eh.
Unaona? Lakini mimi hawa na mimi nasema hivi kwamba bwana, mimi kuniua hapa haiwezekani.
Ndio hao hao wamekutafuna. Mm.
Yule pale mkwe wangu mimi.
Yupi?
Yule pale mwenye nyumba ile kubwa. Mimi nimeoa pale manake
Ah, mkweo.
mimi mkwe wangu yule.
Aha.
Sasa uwanja ule na huu si mmoja.
Mhm.
Wao watauaje? Wamechimba kaburi hapo chini ya mkorosho hapo.
Mkorosho upi babu?
Huu hapa huu.
Hao hao Freemason ndio wamechimba.
Wamechimba, wakaniletea vitanda, wakaniletea jeneza, wakaniletea kila kitu.
Mbona silioni nani?
Wewe huwezi kuona, mimi ndio ninayeona.
Kwa hiyo hapa hivi kuna kaburi.
Liko kaburi pale.
Sasa hivi tunavyoongea unaliona.
Alo, nakwambia.